Katika mikutano ya kampeni ya kunadi sera za chama, mgombea urais wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Salum Mwalimu anawakumbusha wananchi kuacha kufanya uchaguzi kuwa jambo la mazoea.
Tuone uchaguzi ni hatima ya maisha yetu. Miaka 5 tunayangalia vipi maisha yetu? Tunatamani nini kwenye maisha yetu? Tuwahoji wabunge, tuwahoji madiwani, tuwahoji marais. Wanaposhindwa kutufanyia tunayoyaitaka, tuwaache, tuachane nao. Ndiyo dhana ya uwepo wa mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Wananchi wanahitaji kusikia sera zitakazowasaidia kuboresha maisha yao kupitia sekta mbalimbali. Mgombea urais wa CHAUMMA anabainisha mambo atakayowapa kipaumbele endapo atapewa ridhaa ya kuwa rais.
Tutakwenda kuandika katiba mpya, tutakuwa na mahakama zenye uhuru, zenye uwezo wa kujiamulia mambo yake, tutakuwa na bunge lenye kuiangalia serikali, sio kupiga makofi na kuandika maazimio ya kumpongeza rais. Tutakuwa na waomba, tutaondoa sheria ambazo leo zinatukwaza na kutuumiza Watanzania.
Kupitia sera ya afya, tunatakiwa tuwe na kituo cha afya kila kata, na sio tu kituo cha afya, tunatakiwa tuwe na huduma nzuri na bora kwa wanawake, watoto na wazee.
Nimetaka kufahamu wananchi wanataka kusikia nini kutoka kwa wagombea wanaofika katika maeneo yao pamoja na ushiriki wao katika shughuli za uchaguzi.
Hatuna rami, tunahangaika sana. Kwanza kabisa wakati wa masika mabarabara yanaharibika, halafu wakati wa kiangazi vumbi kali.
Ukiangalia sana sana tunafanya kazi, tunafanya uchaguzi kwa mazoea, sio kwa kuangalia kumpima mtu.
Wananchi wanahimizwa kujitokeza kusikiliza sera za wagombea ili wachague viongozi watakaowaletea maendeleo. Emmanuel Kalemba, Azam News, Sengerema.